Kwenye kipindi hiki cha kipekee chenye ujumbe mzito wa maisha. Leo tutazungumzia mada ambayo imekuwa ikieleweka vibaya na watu wengi kwa miaka mingi. Mada yetu ni penda pesa asubuhi, penda pesa mchana, penda pesa wakati wowote, penda pesa. Pesa ni sabuni ya roho, inasafisha maisha. Kabla hujaendelea kutazama, ninakuomba ufungue akili yako. Ondoa mawazo ya zamani yaliyokufanya uamini kwamba kupenda pesa ni dhambi au kwamba mtu anayetamani mafanikio ya kifedha ana kasoro fulani. Ukweli ni kwamba pesa yenyewe si mbaya. Pesa ni chombo. Jinsi unavyotumia ndiyo huamua kama italeta mema au mabaya. Jiulize swali moja rahisi. Je, ungepewa nafasi ya kuishi maisha ya bila pesa hata kwa mwezi moja, ungeweza? Je, ungelipa kodi ya nyumba? Je, ungenunua chakula? Je, ungewapelekea watoto shule? Je, ungepata matibabu unapougua? Majibu ya maswali haya yanaonyesha wazi kwamba pesa ni sehemu muhimu ya maisha ya kila siku. Watu wengi hutumia muda mwingi wakilalamikia ukosefu wa pesa kuliko kujifunza namna ya kuzipata. Wengine huamka asubuhi na mawazo ya hofu, wakihesabu madeni badala ya kutafuta fursa. Lakini mtu anayebadilisha mtazamo wake kuhusu pesa huanza kuona milango ya mafanikio inayokuwa mbele yake. Kupenda pesa hakumaanishi kuabudu pesa. Kunamaanisha kuthamini thamani yake, kuheshimu kazi inayozalisha kipato na kujifunza jinsi ya kuitumia kwa busara. Mtu anayependa pesa kwa njia sahihi hujifunza kufanya kazi kwa bidii, kuweka akiba, kuwekeza na kusaidia wengine bila kujaribu kifedha. Ndio maana tunasema penda pesa asubuhi. Unapoamka usianze siku kwa kukata tamaa. Anza kwa kujiuliza, leo nitafanya nini kitakachoongezea thamani katika maisha yangu na kuniletea kipato. Swali hilo linaweza kubadilisha mwelekeo wa siku yako. Penda pesa mchana. Katikati ya shughuli zako usikubali uchovu au changamoto zikufanye usahau malengo yako. Endelea kujifunza, kufanya kazi kwa uaminifu na kutafuta njia mpya za kuboresha kipato chako. Penda pesa wakati wowote. Hii haimaanishi kufikiria pesa pekee kila dakika, inamaanisha kuwa nidhamu ya kifedha kila wakati, kujua namna ya kuitafuta, kuitunza na kuitumia kwa hekima. Hata kiasi kidogo cha pesa kinahitaji heshima na mpangilio. Kauli kwamba pesa ni sabuni ya roho inasafisha maisha ni lugha ya mafumbo. Kama sabuni inavyoondoa uchafu mwilini, pesa inayopatikana kwa njia halali inaweza kusaidia kuondoa matatizo mengi ya maisha. Inaweza kukuwezesha kupata elimu, huduma za afya, makazi bora, chakula, usafiri na nafasi ya kutimiza ndoto zako. Lakini kumbuka, pesa haiwezi kununua tabia njema, upendo wa kweli au amani ya ndani. Hivyo lengo si kutafuta pesa kwa gharama yoyote, bali kujenga maisha yenye maadili huku ukijitahidi kufanikiwa kifedha. Katika safari hii tutachunguza kwa kina jinsi ya kubadilisha mtazamo wako kuhusu pesa. Kwa nini watu wengi hubaki katika umaskini wa kifikra na jinsi nidhamu, maarifa na juhudi vinavyoweza kubadilisha maisha. Kama uko tayari kubadilisha fikra zako na kujifunza kanuni zinazoweza kukupeleka kwenye mafanikio makubwa, basi endelea nasi hadi mwisho wa mfululizo huyu. Hii ndiyo mwanzo wa safari ya kuelekea maisha yenye mtazamo mpya kuhusu fedha, mafanikio na uwajibikaji. Safari inaanza sasa. Kwa nini napaswa kupenda pesa? Baada ya kuelewa kwamba pesa si adui wa mwanadamu, sasa ni muhimu kujibu swali moja kubwa. Kwa nini napaswa kuipenda pesa? Jibu ni rahisi. Kwa sababu pesa ni nyenzo inayokuwezesha kutimiza majukumu yako na kufikia ndoto zako. Bila pesa, hata mipango mizuri inaweza kubaki kuwa ndoto. Wazo linaweza kuwa kubwa, lakini ili litekelezwe, mara nyingi linahitaji rasilimali. Hapa ndipo thamani ya pesa inaonekana. Fikiria mzazi anayetamani kuwapeleka watoto wake shuleni nzuri. Ana ndoto hiyo moyoni, lakini ili itimie anahitaji ada, sare, vitabu na mahitaji mengine. Au fikiri kijana mwenye kipaji cha biashara, ana maono makubwa, lakini ili aanze anahitaji mtaji. Hivyo pesa huwa daraja linalounganisha ndoto na uhalisia. Hata hivyo, watu wengi wamelelewa wakiamini kwamba kutamani utajiri ni jambo lisilofaa. Kwa sababu hiyo, wengine hujiona hawastahili kufanikiwa kifedha, wanaogopa kuzungumzia pesa, kujifunza kuhusu fedha au hata kujiweka malengo makubwa. Mtazamo huo huwafanya wabaki mahali pamoja kwa muda mrefu. Kuipenda pesa kwa njia sahihi kunamaanisha kuitamani kama matokeo ya juhudi, maarifa na nidhamu. Hakumaanishi kutumia njia za udanganyifu au kuwadhulumu wengine. Mafanikio ya kweli hujengwa juu ya uaminifu, kazi bora na huduma yenye thamani kwa jamii. Kila asubuhi unapofungua macho, jiambie, leo nitafanya kazi ambayo itaongeza thamani kwa maisha yenye wengine wako nayo. Ukifanya hivyo kwa ubora na kwa uaminifu, mara nyingi thamani unayotoa huanza kurudi kwako katika mfumo wa kipato na fursa. Kumbuka pia kwamba pesa haiji kwa bahati pekee. Mara nyingi huja pale ambapo kuna maandalizi. Mtu anayejifunza kila siku, anayeboresha ujuzi wake na anayechukua hatua kwa uthabiti huongeza nafasi ya kupata mafanikio ya kifedha. Usikubali maneno ya kukatishe tamaa ya kufanye uamini kwamba mafanikio ni ya watu wachache tu. Watu wengi waliofanikiwa walianza na hatua ndogo, walikuwa na ndoto, walifanya kazi kwa bidii, walijifunza kutokana na makosa yao na hawakukata tamaa walipokutana na changamoto. Leo unaweza kuwa unaanza na biashara ndogo, kazi ya kawaida au kipato kidogo. Hilo halimaanishi kesho yako itakuwa hivyo milele. Kinachoweza kubadilisha maisha yako ni maamuzi unayofanya leo. Ukiamua kujifunza, kuweka akiba, kutumia fedha kwa busara na kuendelea kujiboresha, unaweka msingi wa mafanikio ya baadaye. Ndiyo maana ujumbe wetu unasema: penda pesa asubuhi, penda pesa mchana, penda pesa wakati wowote. Usipende kwa tamaa, bali ipende kwa kuelewa kwamba ni chombo kinachoweza kukusaidia kujenga maisha bora, kusaidia familia yako na kutoa mchango mzuri kwa jamii. Na kukumbusha kufanya subscribe, like na comment. Katika sehemu inayofuata tutazungumza kwa undani jinsi mtazamo wa mtu kuhusu pesa unavyoweza kuwa sababu ya mafanikio yake au kushindwa kwake na namna ya kubadili fikira ili kufungua milango mipya ya mafanikio. Mtazamo wako kuhusu pesa ndiyo mwanzo wa mafanikio. Kama kuna jambo moja linaloweza kubadilisha maisha ya mwanadamu, si pesa yenyewe, bali ni mtazamo wake kuhusu pesa. Watu wawili wanaweza kuanza maisha katika mazingira yanayofanana, wakasoma shule zinazofanana na hata kufanya kazi zinazofanana, lakini baada ya miaka 10 maisha yao yakawa tofauti kabisa. Mara nyingi tofauti hiyo huanza kwenye fikira. Mtu anayechukulia pesa kama kitu kisichowezekana hupunguza uwezo wake hata kabla hajaanza. Anaweza kusema pesa ni ya shetani, watu wa pesa ni watu wabaya sana. Akaweza kusema na mambo mabaya, kusema pesa kaichafua. Huo anaamini kwamba utajiri ni watu wenye bahati pekee au kwamba mafanikio ni ya waliozaliwa katika familia tajiri. Lakini mtu anayebadilisha mtazamo wake huanza kuona fursa kila mahali.
Anaamini kwamba anaweza kujifunza, kufanya kazi kwa bidii na kuboresha maisha yake hatua kwa hatua. Ndiyo maana ni muhimu kuamka kila siku ukiwa na mawazo chanya. Badala ya kusema sina pesa, jiulize, ninaweza kufanya nini leo ili kuongeza kipato changu? Swali hilo linamaanisha ubunifu, linaifanya akili itafute suluhisho badala ya visingizio. Watu wengi hutumia muda mwingi kulalamika kuhusu uchumi, ajira au changamoto za maisha. Ni kweli kwamba changamoto zipo, lakini historia inaonyesha kwamba hata katika nyakati ngumu kuna watu wanaofanikiwa kwa sababu waliamua kutafuta suluhisho badala ya kukata tamaa. Usiogope kuanza kidogo. Biashara nyingi kubwa zilianza kwa hatua ndogo. Kampuni nyingi maarufu zilianza kwenye chumba kidogo, gereji au kibanda. Kilichowafanya wakue si ukubwa wa mwanzo wao, bali uthubutu wa kuanza na kuendelea kujifunza kila siku. Kupenda pesa pia kunamaanisha kuheshimu kila shilingi unayoipata. Usidharau kipato kidogo. Ukiweza kusimama kidogo kwa busara, utaongeza uwezo wa kusimamia kikubwa kitakapokuja. Nidhamu ya kifedha huanza kabla ya utajiri mkubwa kufika. Jifunze kutumia pesa kwa malengo, si mihemuko. Kabla ya kununua kitu, jiulize, je, hiki kinanisaidia kujenga maisha ninayotaka au kinanipa furaha ya muda mfupi tu? Maswali kama haya hukusaidie kufanya maamuzi bora ya kifedha. Pia jifunze kuwekeza ndani yako. Maarifa, ujuzi na afya ni mali ambazo zinaweza kukusaidia kuzalisha kipato kwa miaka mingi. Unapoongeza uwezo wako, unaongeza pia nafasi ya kupata fursa bora zaidi. Kumbuka kwamba mafanikio si tukio la siku moja, ni matokeo ya maamuzi madogo yanayorudiwa kila siku. Ukiamka mapema, ukafanya kazi kwa uaminifu, ukajifunza jambo jipya na ukasimama fedha zako kwa busara, baada ya muda utaanza kuona mabadiliko makubwa. Hivyo basi, unaposema penda pesa asubuhi, penda pesa mchana, penda pesa wakati wowote, usielewe kwamba unapaswa kuweza kuwaza pesa pekee. Elewa kwamba unapaswa kuwaza na mtazamo wa kujenga thamani, kufanya kazi kwa bidii, kujifunza bila kuchoka na kutumia fedha zako kwa hekima. Maisha hubadilika pale ambapo fikra hubadilika, na fikra zikibadilika, maamuzi hubadilika. Maamuzi yakibadilika, matokeo nayo hubadilika. Huo ndio mwanzo wa safari ya mafanikio ya kweli. Katika sehemu inayofuata tutazungumza kwa kina kwa nini pesa haitwi sabuni ya roho na jinsi unavyoweza kuboresha maisha inapopatikana na kutumiwa kwa njia ya uadilifu na hekima. Kabla hatujaingia katika mafunzo makuu ya kipindi hiki, nataka nikukumbushe jambo moja muhimu. Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa tajiri au maskini wa milele. Maisha hubadilika kulingana na maamuzi tunayofanya kila siku. Leo unaweza kuwa unapitia changamoto za kifedha, lakini hiyo si hukumu ya maisha yako yote. Inaweza kuwa ni mwanzo wa hadithi mpya ya mafanikio. Utakachosikia katika kipindi hiki hakikukupa pesa papo hapo, lakini kinaweza kukupa kitu chenye thamani zaidi, mtazamo mpya. Na mara nyingi mafanikio huanza pale ambapo fikra hubadilika. Ukibadilisha namna unavyoona pesa, utaanza kubadilisha namna unavyofanya kazi, namna unavyotumia muda wako na namna unavyotumia kila shilingi unayoipata. Usiogope kuota ndoto kubwa, usiogope kujifunza, usiogope kuanza upya. Kila mtu aliyefanikiwa alianza na hatua ya kwanza. Tofauti ni kwamba hakuruhusu hofu, maneno ya watu au changamoto za maisha zimuzuie kuendelea mbele. Katika kipindi hiki tutazungumza kuhusu nidhamu ya fedha, Umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii, kuweka akiba, kuwekeza kwa busara, kujenga biashara, kutumia fursa na kuondoa fikiri zinazorudisha watu nyuma. Tutazungumzia pia kuhusu makosa ambayo watu wengi hufanya na jinsi ya kuyaepuka ili kujenga maisha yenye utulivu wa kifedha. Kumbuka kauli yetu kuu: penda pesa asubuhi, penda pesa mchana, penda pesa wakati wowote. Hii haimaanishi kuabudu pesa, bali kuitambua kama chombo muhimu kinachoweza kuboresha maisha yako unapoitafuta kwa njia halali, ukisimamia kwa hekima na ukitumia kwa malengo yenye manufaa. Na tunaposema pesa ni sabuni ya roho, inasafisha maisha, tunamaanisha kwamba pesa inayopatikana kwa uadilifu inaweza kukusaidia kuondoa vikwazo vingi vya maisha. Inaweza kukuwezesha kuishi kwa heshima, kuwasaidia wapendwa wako, kutimiza ndoto zako na kuwa baraka kwa wengine. Kwa hiyo na kualika usiangalie kipindi hiki kama burudani tu, kione kama darasa la maisha. Sikiliza kwa makini, tafakari kila wazo na jiulize ni hatua gani utaanza kuchukua baada ya kumaliza kutazama video hii. Kama uko tayari kubadilisha maisha yako, basi umefika mahali sahihi. Karibu sana katika safari hii ya kujenga mtazamo mpya kuhusu fedha, mafanikio na maendeleo. Sasa bila kupoteza muda, tuanze na sehemu inayofuata ya mafunzo yetu. Tunajifunza kwamba kwa nini kuipenda pesa kwa njia sahihi kunaweza kubadilisha maisha yako milele. Penda pesa asubuhi. Kila siku mpya huanza na zawadi ya muda. Unapofungua macho yako asubuhi, unapewa masaa 24 ambayo hatairudi tena. Swali si kama siku hiyo itapita, kwa sababu itapita bila kujali utafanya nini. Swali la muhimu ni utaitumiaje siku hiyo kujenga maisha unayotamani. Watu wengi huanza siku yao kwa kulalamika. Wengi huchukua simu zao mara tu wanapoamka na kuanza kuona habari zinazowakatisha tamaa. Wengi huanza kufikiria madeni, matatizo ya jana na hofu za kesho. Taratibu akili yao huja mawazo hasi kabla hata hawajaanza kazi. Lakini mtu anayejenga mafanikio huanza siku tofauti. Hujiuliza, leo nitafanya nini kitakachonikaribisha kwenye ndoto zangu? Swali hilo hubadilisha mwelekeo wa siku nzima. Badala ya kuona vikwazo huanza kuona fursa. Ndiyo maana tunasema penda pesa asubuhi. Hii haimaanishi kwamba kila dakika ya asubuhi uwaza noti au sarafu au waze coins. Inamaanisha uanze siku ukiwa na mtazamo wa kuzalisha thamani. Jiulize, na ni kazi gani utafanya vizuri zaidi, ni huduma gani utatoa kwa ubora zaidi, au ni ujuzi gani utakaoboresha ili maisha yako yawe bora. Kila pesa halali huanza na thamani unayotoa. Mkulima hupanda mbegu kabla ya kuvuna, fundi kujifunza kazi kabla ya kulipwa, mfanyabiashara huwahudumia wateja kabla ya kupata faida. Vivyo hivyo, mafanikio ya kifedha huanza na uamuzi wa kufanya jambo lenye manufaa. Asubuhi ndio wakati wa kupanga. Ukiwa na mpango mzuri wa siku, unaongeza nafasi ya kufikia malengo yako. Andika mambo muhimu utakayofanya. Anza na yale yenye hatari kubwa zaidi. Usiruhusu siku ikuongoze, wewe ndio uongoze siku yako. Kumbuka pia kwamba mafanikio hayaji kwa bahati, yanajengwa na tabia ndogo zinazofanya kila siku. Kuamka kwa wakati, kuwahi kazini, kutimiza ahadi zako, kujifunza jambo jipya na kufanya kazi kwa uaminifu ni tabia zinazojenga msingi wa mafanikio makubwa.
Kuona watu wanaosubiri mpaka wapate mtaji mkubwa ndipo waanze kufanya jambo, lakini mara nyingi mafanikio huanza kwa kutumia kile ulichonacho sasa. Ukiwa na simu, unaweza kujifunza ujuzi mpya. Ukiwa na kipaji, unaweza kukiendeleza. Ukiwa na muda, unaweza kutumia kujifunza badala ya kupoteza. Pia jifunze kushukuru kwa hatua uliofikia, lakini usiridhike kubaki hapo milele. Shukurani hukupa amani ya moyo na malengo hukupa sababu ya kuendelea mbele. Ukiunganisha vitu hivyo viwili, utakuwa na nguvu ya kusonga mbele hata unapokutana na changamoto. Usikubali kukata tamaa kwa sababu mambo hayaendi haraka. Mbegu haigeuki miti ndani ya siku moja, inahitaji muda, maji na matunzo. Vivyo hivyo, ndoto zako za kifedha zinahitaji uvumilivu, nidhamu na juhudi za kila siku. Leo unapoanza siku yako, amua kwamba hutapoteza muda wako kwa mambo yasiyo na faida. Amua kwamba utajifunza kitu kipya, utafanya kazi kwa bidii na utatumia kila nafasi inayojitokeza kuboresha maisha yako. Kumbuka, kila asubuhi ni mwanzo mpya, ni nafasi mpya ya kusahihisha makosa ya jana, kujifunza zaidi na kusogea karibu na ndoto zako. Hivyo basi, ipende pesa kwa njia sahihi tangu asubuhi. Ipende kwa kufanya kazi yenye udhaifu, kwa kujenga ujuzi, kwa kutafuta fursa na kwa kuheshimu kila shilingi unayoipata. Ukianza siku kwa mtazamo huyu, utagundua kwamba mafanikio si jambo la mbali, ni matokeo ya maamuzi unayofanya kila asubuhi, na kila asubuhi unayopewa ni fursa nyingi ya kujenga maisha bora kuliko ya jana. Penda pesa mchana. Baada ya kuanza siku yako kwa mtazamo wa ushindi, hatua inayofuata ni kudumisha bidii hiyo mpaka katikati ya siku. Watu wengi huanza asubuhi wakiwa na nguvu na matumaini, lakini ifikapo mchana tayari wamechoka, wamekata tamaa au wamepoteza mwelekeo. Hapo ndipo ndoto nyingi huanza kufifia. Ndio maana tunasema penda pesa mchana. Mchana ni wakati wa kazi, wa maamuzi na wa kuthibitisha malengo uliojiwekea asubuhi. Kama asubuhi ni wakati wa kupanga, basi mchana ni wakati wa kutekeleza. Katika maisha hakuna mafanikio bila juhudi. Kila mtu anayefanikiwa kifedha huwa amepitia kipindi cha kufanya kazi kwa bidii, kujifunza kutokana na makosa na kuendelea mbele hata wakati mambo yalikuwa magumu. Mara nyingi watu huona matokeo ya mwisho, lakini hawaoni safari ndefu iliyowafikisha hapo. Mchana unapokuwa kazini, kwenye biashara au kwenye shughuli zako za kila siku, usifanye kazi kwa mazoea, fanya kazi kwa ubora. Mtu anayefanya kazi kwa ubora hujenga sifa nzuri, na sifa nzuri huleta wateja, fursa na mapato zaidi. Usiruhusu changamoto za muda mfupi zikufanye uache ndoto zako. Kuna siku biashara haitakuwa nzuri, kuna siku utakataliwa, kuna siku utapata hasara, lakini hayo yote ni sehemu ya safari. Tofauti katika ya waliofanikiwa na walioshindwa mara nyingi ni kwamba waliofanikiwa hawakuacha walipokutana na vikwazo. Jifunze pia kuthamini muda wako. Muda unapopotea hauwezi kurudi. Dakika unazotumia kwenye uvivu au malalamiko zinaweza kutumika kujifunza ujuzi mpya, kuwahudumia wateja vizuri au kupanga hatua inayofuata ya maendeleo yako. Pia huwapenda watu wenye nidhamu. Ukipata kipato leo, Usikimbilie kukitumia chote. Jiulize ni sehemu gani itaenda kwenye mahitaji muhimu. Ni kiasi gani utaweka akiba na ni kiasi gani unaweza kuwekeza ili kikuzalie kipato kingine baadaye. Mchana pia ni wakati wa kujenga mahusiano mazuri na watu. Heshima, uaminifu na kauli nzuri vinaweza kufungua milango ambayo pesa pekee yake haiwezi kufungua. Wateja hurudi kwa mtu anayewaheshimu, washiriki huendelea kufanya kazi na mtu anayemwamini. Kumbuka kwamba kila hatua ndogo unayochukua leo inaweza kuwa msingi wa mafanikio makubwa kesho. Usidharau kazi ndogo, usidharau biashara ndogo, usidharau mwanzo mdogo. Kila mti mkubwa uliwahi kuwa mbegu ndogo iliyotunzwa kwa uvumilivu. Na unapoishi umechoka katikati ya siku, jikumbushe sababu iliyokufanya uanze. Je, unafanya kazi kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoto zako, kwa ajili ya kujenga maisha bora? Sababu hiyo ndiyo itakayokupa nguvu ya kuendelea. Kwa hiyo penda pesa mchana, kwa maana ya kuipenda kazi yako, kuipenda nidhamu, kupenda elimu, kupenda huduma bora na kuipenda maendeleo ya kila siku. Ukifanya hivyo kwa uaminifu na uvumilivu, matokeo yataanza kuonekana hatua kwa hatua. Kumbuka, mafanikio hayaji kwa siku moja, yanajengwa kila saa, kila siku na kila uamuzi unayofanya. Mchana ni kipindi cha kuthibitisha kwamba wewe si mtu wa maneno pekee, bali ni mtu wa vitendo. Katika sehemu inayofuata tutazungumza penda pesa wakati wowote, tukieleza kwa nini mtazamo wa mafanikio unapaswa kuwa sehemu ya maisha yako kila siku, si asubuhi au mchana pekee. Penda pesa wakati wowote. Baada ya kujifunza kwa nini unapaswa kuipenda pesa asubuhi na mchana, sasa kuna somo muhimu zaidi. Mafanikio ya kweli hayategemei muda wa siku, bali yanategemea mtazamo unayoishi kila wakati. Ndiyo maana tunasema penda pesa wakati wowote. Kupenda pesa wakati wowote hakumaanishi kwamba kila dakika unawaza kuhusu fedha. Kunamaanisha kuwa na nidhamu ya kudumu, iwe ni asubuhi, mchana au usiku. Maamuzi yako ya kifedha yanapaswa kuwa ya busara na yenye malengo. Watu wengi hufanya kazi kwa bidii, lakini mwisho wa mwezi hawajui pesa zao zimeenda wapi. Tatizo si kwamba hawapati kipato, bali hawana mpango wa kutumia pesa isipopangiwa kazi. Huondoka kimya kimya bila kuacha matokeo ya kudumu. Kila shilingi unayoipata ina uwezo wa kubadilisha maisha yako ikiwa utaipata kusudi. Sehemu inaweza kukidhi mahitaji ya leo, sehemu inaweza kuweka akiba na sehemu nyingi inaweza kuwekeza ili ikuzalie kipato kingine baadaye. Hapo ndipo pesa huanza kufanya kazi kwa ajili yako badala ya wewe kufanya kazi kwa ajili ya pesa pekee. Kupenda pesa wakati wowote pia kunamaanisha kuendelea kujifunza. Dunia inabadilika kila siku, teknolojia, biashara na ajili hubadilika. Mtu anayejifunza kila wakati huongeza thamani yake na kujifungulia milango mipya ya mafanikio. Maarifa ni uwekezaji ambao haupotezi thamani. Jiepushe na matumizi ya mihemko. Si kila kitu unachokitaka leo ni lazima ukinunue leo. Jifunze kutofautisha kati ya hitaji na tamaa. Watu wengi huingia kwenye matatizo ya kifedha kwa sababu hutanguliza starehe za muda mfupi kuliko malengo ya muda mrefu. Na kukumbusha kufanya like, like please, like, like please, subscribe, subscribe please, subscribe please.
Pia kumbuka kwamba jina lako ni mtaji. Ukiwa mwaminifu, mwenye heshima na unayetimiza ahadi, watu watakuamini, na uaminifu huo unaweza kukuletea kazi, biashara na ushirikiano ambao una thamani kubwa kuliko pesa ulio nayo leo. Usikate tamaa ikiwa maendeleo yako yanaonekana kuwa ya polepole. Miti haukui kwa kuvutwa juu, hukui kwa mizizi yake kuendelea kuimarisha chini ya ardhi. Vivyo hivyo, mafanikio ya kweli hujengwa kimya kimya kupitia maamuzi mazuri yanayorudiwa kila siku. Jifunze pia kuwafurahia wengine wanapofanikiwa. Wivu huongezi kipato, badala yake. Jifunze kutoka kwa watu waliofanikiwa. Jiulize walifanya nini tofauti, ni nidhamu gani waliojenga na ni maamuzi gani yaliyowafikisha walipo. Ukipenda pesa kwa njia sahihi, utaanza pia kupenda muda, kazi, elimu, nidhamu na uwajibikaji. Hivyo ndivyo mafanikio yanavyojengwa. Pesa huwa matokeo ya tabia nzuri, si lengo pekee. Kwa hiyo, iwe ni asubuhi unapopanga siku yako, mchana unapofanya kazi, au jioni unapopitia ulichofanikisha, endelea kuwa na mtazamo wa kujenga maisha bora. Hiyo ndiyo maana halisi ya penda pesa wakati wowote. Katika sehemu inayofuata tutazungumzia kwa kina kauli inayosema pesa ni sabuni ya roho, inasafisha maisha, na kuelekeza maana yake kwa mtazamo wa maendeleo, uwajibikaji na ustawi wa maisha. Pesa sabuni ya roho, inasafisha maisha. Waswahili hawakujidanganya. Waswahili wanasema pesa ni sabuni ya roho, inasafisha maisha. Je, ni kweli ama ni uongo? Sasa tumefika kwenye kauli ambayo ndiyo moyo wa mada yetu. Pesa ni sabuni ya roho, inasafisha maisha. Hii ni kauli ya mafumbo. Haimaanishi kwamba pesa inaweza kununua utu, upendo au amani ya ndani. Badala yake inamaanisha kwamba pesa inayopatikana kwa njia halali inaweza kuondoa mizigo mingi ya maisha na kukupa nafasi ya kuishi kwa heshima na utulivu. Fikiria mtu anayefanya kazi kwa bidii na kupata kipato cha kutosha. Anaweza kumudu chakula, kulipa kodi ya nyumba, kuwapelekea watoto shule, kupata matibabu anayopungua na kusaidia familia yake. Pesa haijabadilisha tabia yake moja kwa moja, lakini imeondoa changamoto nyingi zilizokuwa zinamzuia kuishi kwa utulivu. Ndiyo maana watu wengi husema kwamba umaskini si jambo la kutamani, si kwa sababu maskini hana thamani, bali kwa sababu ukosefu wa fedha unaweza kuzuia mtu kutimiza mahitaji yake ya msingi. Hivyo kutafuta mafanikio ya kifedha kwa njia ya uaminifu ni jambo la busara, lakini ni muhimu kukumbuka kwamba si kila pesa ni baraka. Pesa inayopatikana kwa udanganyifu, rushwa, wizi au kuwadhulumu wengine inaweza kuleta mali, lakini mara nyingi huondoa amani ya moyo na heshima. Mafanikio ya kweli hujengwa juu ya uadilifu. Pesa inayotokana na kazi ya halali ndiyo inaweza kuitwa sabuni ya maisha, kwa sababu huleta maendeleo bila kuharibu utu. Unaweza kula pesa ya mtu, hiyo pesa ikumalize, ikuweze. Pesa pia hukupa uwezo wa kusaidia wengine. Pesa inaweza kukupa uwezo wa kusaidia wengine. Unaweza ona mtu asipokusaidia leo, ngoja siku ingine akipata. Hakuna mtu asiyesaidia, mtu akipata anasaidia. Pesa pia hukupa uwezo wa kusaidia wengine. Unaweza kumsaidia mwanafunzi kulipa ada, Kumchangia mgonjwa matibabu, kusaidia wazazi wako au kuanzisha mradi unayonufaisha jamii. Hapo ndipo fedha zinakuwa chombo cha kuleta mabadiliko chanya, si kwa maisha yako tu, bali pia kwa maisha ya mwingine. Hata hivyo, usifanye kosa la kuamini kwamba pesa pekee yake ndiyo kipimo cha mafanikio. Mafanikio yanajumuisha afya, madali, familia, marafiki wa kweli na amani ya moyo. Pesa ni sehemu muhimu ya maisha, lakini si maisha yote. Kwa hiyo, tafuta pesa kwa bidii, zisimamie kwa hekima, zitunze kwa nidhamu, zitumie kwa malengo yenye maana, na unapofanikiwa usisahau kuwainua wengine pale unapoweza. Ukifanya hivyo, utaelewa kwa nini tunasema pesa ni sabuni ya roho, inasafisha maisha. Si kwa sababu inaweza kununua kila kitu, bali kwa sababu inaweza kuwezesha kuishi maisha yenye heshima, kuwajibika kwa familia yako na kutimiza ndoto zako bila kuacha maadili yako. Kumbuka, thamani ya pesa haipo kwenye kiasi ulichonacho pekee. Thamani yake ipo katika namna unavyozipata, unavyozitunza na unavyozitumia. Mtu mwenye kiasi kidogo lakini mwenye hekima anaweza kujenga maisha bora kuliko mwenye mali nyingi asiye na nidhamu. Hivyo basi, penda pesa kwa sababu ni chombo cha maendeleo, si kwa sababu ni mfalme wa maisha yako. Iweke mahali pake sahihi, itumie kwa busara na iache ikusaidie kujenga kesho iliyo bora zaidi. Katika sehemu inayofuata tutazungumzia kanuni za kujenga utajiri kwa hatua, tukionyesha tabia ambazo watu wengi waliofanikiwa kuzifanya kila siku ili kuongeza kipato chao na kujenga maisha yenye mafanikio ya kudumu. Nguvu ya kujenga maisha ya kifedha. Hii nguvu ni kali, hii nguvu ni kali, itazame, itazame. Baada ya kuelewa kwamba pesa ni chombo cha kusaidia maisha na kwambia inahitaji kupendwa kwa njia sahihi, sasa tunahitaji kuelewa jambo lingine muhimu. Pesa nyingi huanza na tabia ndogo. Watu wengi wanaota kuwa na maisha mazuri, kuwa na nyumba nzuri, biashara kubwa, kusaidia familia zao na kuishi kwa bila hofu ya kesho, lakini wachache wanaelewa kwamba ndoto kubwa hujengwa na hatua ndogo zinazochukuliwa kila siku. Hakuna mtu anayejenga utajiri wa kweli kwa siku moja. Utajiri wa kudumu ni kama nyumba imara. Kabla hujaona uzuri wake, lazima kuwa na msingi. Msingi huo ni nidhamu, maarifa, uvumilivu na maamuzi sahihi ya kifedha. Mtu anayejua kupenda pesa kwa hekima huanza kwa kujifunza jinsi pesa inayofanya kazi. Anaelewa tofauti katika ya kupata pesa na kutunza pesa. Anaelewa kwamba kipato kikubwa bila mpangilio kinaweza kupotea, lakini kipato kidogo chenye nidhamu kinaweza kukua na kuleta mafanikio. Jambo la kwanza la kujifunza ni kwamba kila pesa unayopata ina jukumu. Usione pesa kama kitu kinachokuja na kuondoka bila mpango. Uone kama mbegu, ione kama mbegu. Mbegu ikipandwa mahali sahihi na kutunzwa vizuri, inaweza kutoa mavuno makubwa baadaye. Watu wengi hupoteza nafasi zao kwa sababu wanataka matokeo makubwa bila kubadilisha tabia zao. Wanataka utajiri lakini hawataki kujifunza. Wanataka biashara kubwa lakini hawataki kuanza na hatua ndogo. Wanataka mafanikio lakini hawataki kuwa na nidhamu. Ukweli ni kwamba mafanikio yanahitaji kujitoa. Lazima uwe tayari kufanya mambo ambayo wengine hawako tayari kufanya. Lazima uwe tayari kujifunza wakati wengine wanapopoteza muda. Lazima uwe tayari kuweka malengo wakati wengine wanaishi bila mwelekeo. Anza kujiuliza maswali muhimu. Ninaweza kuongeza thamani gani katika maisha ya watu?
Ni ujuzi gani ninaweza kujifunza ili kuongeza kipato changu? Ni tabia gani ninapaswa kubadilisha ili kufikia malengo yangu? Maswali haya yanaweza kukusaidia kuanza safari mpya, kwa sababu mara nyingi tatizo halipo kwenye mazingira pekee, bali pia kwenye namna tunavyofikiri na kufanya maamuzi. Mtu mwenye mtazamo wa mafanikio haangalii pesa kama mwisho wa safari, anaiona kama chombo cha kufikia malengo makubwa zaidi. Anataka pesa ili ajenge familia bora, kusaidia jamii, kuendelea vipaji vyake na kuishi maisha yenye maana. Pia ni muhimu kuelewa thamani ya uvumilivu. Kuna nyakati ambazo utaweka juhudi nyingi, lakini matokeo yataonekana madogo. Usikate tamaa. Mafanikio mengi makubwa huanza kwa hatua zinazoonekana na watu wengine. Mkulima anayepanda mbegu haioni mavuno siku hiyo hiyo, lakini kwa sababu anaamini mchakato, anaendelea kutunza shamba lake. Vivyo hivyo, mtu anayejenga maisha ya kifedha lazima aamini mchakato wa kujifunza, kufanya kazi na kuboresha maisha yake kila siku. Usilinganishe mwanzo wako na mwisho wa mtu mwingine. Kila mtu ana safari yake. Kinachohitajika ni kuangalia kama leo uko mbele kuliko ulivyokuwa jana. Hatua ndogo ya maendeleo bado ni maendeleo. Kumbuka, pesa ya haupenda ni damu. Pesa hukaa kwa mtu anayejua kuisimamia. Pesa hukua kwa mtu anayejua kuitumia kwa busara. Na pesa huleta matokeo makubwa kwa mtu anayejua kuiwekea malengo. Kwa hiyo, kuanzia leo anza kujenga uhusiano mzuri wa pesa, ijue heshima na itumie kwa hekima. Usiogope pesa, lakini pia usiruhusu ikutawale. Wewe ndiye unapaswa kuwa mwenye maamuzi juu ya fedha zako. Katika sehemu inayofuata tutazungumzia jinsi ya kubadilisha fikra za umaskini na kujenga fikra za mafanikio, kwa sababu kabla ya kubadilisha hali ya maisha, mara nyingi lazima kwanza tubadilishe namna tunavyofikiria. Kubadilisha fikra za umaskini na kujenga fikra za mafanikio. Kabla mtu hajabadilisha maisha yake ya nje, mara nyingi lazima aanze kubadilisha maisha yake ya ndani. Mafanikio ya kweli huanza kwenye mawazo, namna unavyofikiri kuhusu pesa, kazi na uwezo wako mwenyewe. Inaweza kuwa daraja la kukufikisha mbali au kuta unaokuzuia kusonga mbele. Watu wengi wanataka kubadilisha hali zao za kifedha, lakini bado wana fikra zinazowafanya wabaki mahali pamoja. Wanaweza kutamani utajiri, lakini ndani yao wanaamini kwamba hawataweza kufanikiwa. Wanaweza kutamani biashara kubwa, lakini wanaogopa kuanza hatua ndogo. Wanaweza kutamani maisha bora, lakini hawabadilishi tabia zao za kila siku. Fikra za umaskini si lazima ziwe ukosefu wa pesa pekee. Wakati mwingine ni namna wa mtu anavyoyaona maisha. Mtu mwenye fikra hizi huona matatizo tu bila kutafuta suluhisho. Huona gharama lakini haoni thamani, huona sababu za kushindwa lakini hasumbuki kutafuta njia za kufanikiwa. Lakini mtu mwenye fikira za mafanikio hujiuliza maswali tofauti. Badala ya kusema kwa nini mimi ni sina nafasi, hajiuliza ninaweza kufanya nini ili kupata nafasi. Badala ya kusema hili haliwezekani, huanza kutafuta njia ya kulifanya liwezekane. Mabadiliko haya ya fikra hayaji kwa siku moja, ni mchakato wa kujifunza na kujenga tabia mpya. Kila siku unapaswa kulisha akili yako na maarifa yanayokujenga. Soma akili za watu wenye uzoefu, jifunze kuhusu fedha na tafuta mifano ya watu waliobadilisha maisha yao kwa juhudi.
Mtu anayefanikiwa haishi kwa kutegemea bahati pekee. Anaelewa kwamba matokeo mazuri yanahitaji maandalizi. Anajifunza kabla hajafanya maamuzi makubwa. Anaweza mipango kabla hajatumia pesa. Anaangalia kesho hata wakati unafurahia leo. Jambo lingine muhimu ni kuacha kuogopa kushindwa. Watu wengi hawaanzi kwa sababu wanaogopa makosa, lakini makosa ni sehemu ya kujifunza. Kila mfanyabiashara, kila mtaalamu na kila mtu aliyefanikiwa amewahi kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Tofauti ni kwamba wajifunza na kuendelea. Usione kushindwa kama mwisho wa safari. Kuna wakati mlango mmoja unafungwa ili kukufundisha jinsi ya kutafuta mlango mwingine. Kila changamoto inaweza kuwa somo ambalo litakalokusaidia kufanya vizuri zaidi baadaye. Pia epuka mazingira yanayoua ndoto zako. Maneno ya watu yanaweza kukuhidiri sana. Ukiwa karibu na watu wanao kukatisha tamaa kila wakati, unaweza kuanza kuamini kwamba huwezi kufanikiwa. Tafuta pia watu wanaokutia moyo, wanaokufundisha na wanaokusaidia kukua. Kumbuka kwamba pesa huanza kubadilika pale mawazo yanapobadilika. Mtu anayefikiria kwamba mafanikio huona pesa kama chombo cha kujenga, si kitu cha kupoteza. Anajua kwamba kila uamuzi mdogo wa leo unaweza kuleta matokeo makubwa kesho. Anza kujiambia maneno yanayokujenga: naweza kujifunza, naweza kuboresha maisha yangu, naweza kuanza na nilicho nacho. Kila siku ninaweza kufanya hatua moja mbele. Haya si maneno ya kujidanganya, bali ni kukumbusha akili yako kwamba maendeleo yanawezekana unapochukua hatua sahihi. Safari ya mafanikio huanza pale unapokata kuishi kwa hofu na kuamua kuishi kwa malengo. Usiruhusu historia yako ya jana iamue kesho yako. Kilichotokea nyuma ni somo, lakini unachofanya leo ndicho kinachojenga maisha yako yajayo. Kwa hiyo kama kweli unataka kupenda pesa na kufurahia manufaa yake, anza na kitu cha kwanza: jenga akili yenye mtazamo wa mafanikio, kwa sababu pesa nyingi mikononi mwa watu asiye na nidhamu zinaweza kupotea, lakini akili yenye maarifa inaweza kutengeneza fursa tena na tena. Katika sehemu inayofuata tutazungumzia umuhimu wa nidhamu ya fedha, kwa sababu kupata pesa ni hatua moja, lakini kuweza kuzitunza na kuzitumia kwa hekima ndiyo siri ya maendeleo ya kudumu. Nguvu ya nidhamu ya fedha. Katika safari ya mafanikio ya kifedha, kuna jambo moja ambalo watu wengi hulipuuza, lakini lina nguvu kubwa sana: nidhamu ya fedha. Kupata pesa ni jambo muhimu, lakini kujua namna ya kuzitumia, kuzilinda na kuzizalisha ndilo linalotofautisha watu wanaofanikiwa na wale wanapoteza kila wanachopata. Watu wengi wanaamini kwamba tatizo lao ni kupoteza pesa nyingi, ni kutopata pesa nyingi. Lakini wakati mwingine tatizo kubwa si kiasi cha pesa kinachoingia, bali namna kinavyotoka. Kuna watu wanaopata kipato kikubwa, lakini bado wanaishi kwa madeni kwa sababu hawana mpango wa matumizi. Pia kuna watu wanapata kidogo, lakini wanaweza kujenga maisha mazuri kwa sababu wana nidhamu. Nidhamu ya fedha huanza na uamuzi rahisi: kujua pesa yako inaenda wapi. Mtu mwenye hekima ya kifedha haamki tu na kutumia bila mpango. Anaweka malengo, anajua mahitaji yake muhimu, anajua kiasi cha kuweka akiba na anajua namna ya kutumia fedha zake kwa manufaa ya baadaye. Kila pesa unayoipata ni kama mfanyakazi anayehitaji kupewa kazi. Ukipokea pesa bila mpango, itafanya kazi bila mwelekeo na inaweza kupotea. Lakini ukipata Ukiipa kazi maalum inaweza kusaidia kujenga maisha bora. Jifunze kanuni ya kutumia chini ya kiwango unachopata. Hii ni moja ya siri kubwa ya mafanikio ya kifedha. Watu wengi hujaribu kuonekana matajiri kabla hawajawa na msingi wa kifedha. Wanatumia pesa nyingi kununua vitu vya kuonyesha watu, lakini wanasahau kujenga mali zitakazowasaidia baadaye. Usiruhusu tamaa za muda mfupi zikuharibie ndoto za muda mrefu. Kitu unachokitamani leo kinaweza kukupa furaha kwa muda mfupi, lakini swali muhimu, je, kitakusaidia kufika malengo yako ya baadaye? Nidhamu ya fedha pia inahitaji kujifunza kusema hapana. Wakati mwingine lazima ukatae matumizi fulani ili uweze kujenga kitu kikubwa zaidi. Huo si ukosefu wa furaha, bali ni uchaguzi wa mtu anayejua anakoelekea. Akiba ni sehemu muhimu ya nidhamu hii, hata kama kiasi unachoweza kuweka ni kidogo. Tabia ya kuweka akiba inajenga uwezo wa kusimamia pesa. Mtu anayeshindwa kuhifadhi kidogo mara nyingi atapata changamoto kuhifadhi kikubwa, lakini akiba pekee haitoshi. Ni muhimu pia kujifunza kuhusu uwekezaji na njia za kukuza kipato. Pesa inayolala muda mrefu bila mpango inaweza kupoteza thamani. Mtu mwenye maarifa huangalia namna ya kufanya pesa zake ziongezeke kwa njia salama na yenye uelewa. Pia epuka madeni yasiyo lazima. Kuna tofauti katika ya kutumia deni kujenga kitu chenye thamani na kutumia deni kwa matumizi yasiyo na faida. Kabla hujakopa jiulize, je, deni hili litanisaidia kukua au litaniongezea mzigo? Kuwa na nidhamu ya fedha hakumaanishi kwamba huwezi kufurahia maisha. Maisha yanahitaji furaha, lakini furaha ya leo isiwe sababu ya mateso ya kesho. Mtu mwenye hekima anajua jinsi ya kusawazisha starehe na wajibu. Kumbuka, pesa inapenda heshima. Ikiheshimu pesa, utajiri; ukijali utaisimamia vizuri. Ukisimamia vizuri, itakusaidia kufanya malengo yako. Anza na hatua ndogo, andika matumizi yako, panga budget, punguza matumizi yasiyo na lazima, jifunze kila siku kuhusu fedha. Hatua hizi zinaweza kuonekana ndogo, lakini baada ya muda zinaweza kubadilisha kabisa hali yako ya kifedha. Mafanikio ya kifedha si bahati ya watu wachache, ni matokeo ya maamuzi sahihi yanayofanya kila siku, na mojawapo ya maamuzi hayo ni kujenga nidhamu ya fedha. Tumefika mwisho wa safari yetu ya kujifunza kuhusu nguvu ya pesa, thamani yake na namna inavyoweza kubadilisha maisha ya mtu anayejua na kuitumia kwa hekima. Katika safari hii tumeona kwamba pesa sio kila kitu katika maisha, lakini ni chombo muhimu sana kinachoweza kusaidia mtu kufikia ndoto zake, kusaidia familia yake, kujenga maisha yenye heshima na kuleta mabadiliko mazuri katika jamii. Pesa inapendwa kwa njia sahihi. Haimaanishi kuabudu pesa au kuweka fedha juu ya kila kitu. Maana yake ni kuheshimu thamani ya pesa, kuelewa jinsi inavyopatikana, kujua namna ya kuitunza na kuitumia kwa malengo yenye maana. Kumbuka, pesa huanza na mawazo. Kabla hujawa na pesa nyingi mikononi mwako, lazima kwanza uwe na akili yenye nidhamu na mtazamo sahihi. Mtu asiyejua kusimamia kidogo alichonacho anaweza pia kushindwa kusimamia kikubwa atachopata baadaye. Ndiyo maana safari ya mafanikio huanza ndani ya mtu mwenyewe. Inaanza na kubadilisha fikira, Kujenga tabia nzuri, kujifunza kila siku na kuchukua hatua zinazokusogeza karibu na malengo yako. Usidharau mwanzo mdogo. Mbegu ndogo inaweza kuwa mti mkubwa ikiwa itatunzwa vizuri. Vivyo hivyo, kiasi kidogo cha pesa, ujuzi mdogo au hatua ndogo unayoanza nayo leo inaweza kuwa msingi wa mafanikio makubwa kesho. Jifunze kuipenda kazi yako, jifunze kuheshimu muda wako, jifunze kuweka akiba, jifunze kuwekeza, jifunze kutafuta maarifa mapya, jifunze kusaidia wengine. Hizi ndizo nguzo zinazojenga maisha yenye mafanikio ya kudumu. Katika dunia hii, watu wengi wanatafuta njia ya kupata pesa, lakini wachache wanatafuta njia ya kuwa watu wanaostahili kushika pesa hiyo, kwa sababu pesa nyingi mikononi mwa mtu asiye nidhamu zinaweza kupotea, lakini mtu mwenye maarifa na tabia nzuri anaweza kujenga tena hata akianza upya. Hii ni ICAKA Media, mimi ni Press Motivator. Asanteni.